Kwanza nilishukuru shirikisho. Sisi ni wasanii, maisha yetu yanategemea sanaa. Familia zetu zinaishi, mama, baba, mjomba, anko, watoto wetu wanaishi kutegemea sanaa. Kama sanaa hii ikipewa kipaumbele, hatuwezi kuwa na malalamiko yoyote ile. Leo hii ukimuona Ngosha, tumemjua na Tanzania imemjua kwa sababu ya sanaa. Sanaa ni kipaji kikubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru shirikisho kwa kunipa dhamana hii. Nitaongea vitu vitatu tu ambavyo nitaanza navyo kwa haraka. Cha kwanza, kama shirikisho lazima tujue Tanzania nzima tuna wanachama wangapi. Tanzania nzima tuna wanachama wangapi? Wanachama hai wangapi? Wanachama wanaotarajia kuingia shirikisho wangapi? Wanachama ambao hatuko nao wangapi, lakini wakiwa na matatizo wana hamu na shirikisho nao wangapi? Na hii itatujenga sana kujua ukubwa wetu na uwezo wetu. Lakini pili, tunapoitamka shirikisho ndio chama kikubwa ambacho kina taarabu, kina kwaya, kina bendi, sijui kina kila kitu. Kwa nini hatufiki mbele? Kwa sababu kuna mzamzaa wa watu hapa katikati ambao wenzao wakipanga maendeleo wao wanapanga kuvunja maendeleo, na kati wao hawana maendeleo. Kwenye shirikisho hili hatutamtarajia mtu ambaye anatukwamisha tumchekee. Tutamtaja hadharani, tutamtenga, kwa sababu sisi tuna kauli mbiu moja ya kulisimamisha shirikisho. Ndugu zangu, kwa kila mwaka tutakuwa tuna mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa shirikisho wa wanachama hai wenye kulipa ada kwenye shirikisho. Na mkutano huu mkuu utakuwa unakaa siku tatu. Siku ya kwanza mkutano tutapata mgeni rasmi jinsi ya kufungua. Siku ya pili majadiliano ya sisi, vision ya kwetu ya shirikisho, na siku ya tatu kufunga mkutano. Na mikutano hii hatutakuwa tunaifanyia Dar es Salaam peke yake. Kuna mara nyingine tutaenda Mwanza kufanya mkutano mkuu. Tutatoka mwakani tutaenda Arusha. Kila mkoa utakuwa una nafasi ya kuandaa mkutano mkuu wa shirikisho. Tumeona tunapoizungumzia taarabu ya nchi hii ni mziki wenye mvuto wake. Zamani ilikuwa kiingilio taarabu, lakini sasa hivi taarabu unambembeleza mtu afanye kiingilio. Tunataka tutoke huko, turudi kwenye heshima ya miziki ya dance. Na tukitaka kurudi kwenye miziki ya dansi kwa heshima, lazima tukubaliane wote inawezekana. Isije tukawa tunakaa mezani, wengine wanatoka nje wanasema sisi hata bure. Kwenye shirikisho hakutakuwa na hatutampa nafasi mtu wa namna hiyo. Tutakachokubaliana nacho kwa dhati tutaenda nacho mbele. Nitajitahidi, na bahati nzuri nishaanza. Juzi nilipata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Moses Nape Nnauye. Nikamuuliza kuna tatizo gani la wanamuziki wasio wanatengenezea hata nyimbo haya makampuni makubwa? Kwa sababu ukienda pale Nigeria unakuta nyimbo zile za kwao zile zinaimbia labda kampuni ya simu fulani. Na kuna tatizo gani mwanamuziki anapokatwa kodi, kwa nini fedha zingine zisiingie kwenye shirikisho kwamba ni mwanamuziki wao? Kwa hiyo huo ni mfumo tu ambao tutautengeneza mzuri. Na kuna muda mwingine TV television zamani zilikuwa zinaandaa, Fidi anaweza kawa Ado, anaweza kawa shahidi. Kulikuwa kuna vipindi vya television zetu zote za nchi hii za miziki yetu. Kulikuwa kuna miziki yetu ile ilikuwa inafanyia promotion. Sasa hivi mwandishi anapata ugumu wa kwenda hata kwenye burudani ambayo anapiga Fidi. Ukiuliza kwa nini, hatupati jibu. Tunarudisha shirikisho letu kwenye heshima. Na ninaamini serikali ya awamu ya sita Mama Samia, nisiwafiche, yule mama anapenda sana sana. Mama bado hajatuona sisi tukiwa serious. Leo rasmi tunaenda kufungua milango tukishirikiana. Mziki wa Bongo Flava, mziki wa dansi, taarabu, injili, kwaya, vyote tukijihesabu kwamba sisi wote ni ndugu, tukasameana dhambi zetu, tutafika. Tutafika. Na hili ndio tunaloenda kulijenga leo.
Nimeomba tuandae mkutano mkuu. Mwezi wa 6 tutakuwa tuna mkutano mkuu. Na huo nimeomba ni uandae mimi na wadau wetu. Nyinyi kama viongozi, mimi nitawaambia tu bwana, tarehe fulani tunafanya mkutano mkuu, naomba mnisaidie kitu fulani. Wanachama, mimi nitauandaa mimi. Mimi nitaomba tu nyinyi mnipe ushirikiano. Mabendi wanakuja watu wangapi? Tupate idadi. Kama tuna watu 1000 waje kweli mule ndani 1000. Kula yao. For everything niseme, nitumie neno hilo, ni mimi kama msemaji. Baada ya mkutano mkuu ndio tutatoka na vision ya kauli hii moja. Sasa hivi hatuwezi kusema maono yetu kwa sababu bado hatujakutana na mkutano mkuu ambao ndio utatuonyesha maoni yetu. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tupige marufuku. Muda mwingine kila saa mtu anafiwa, unapigia simu, bwana Ado, umjui Ado wewe? Tunataka tufike mfuko huo umejaa. Tunakopesheka, tuna sifa kufanya kazi kwenye makampuni makubwa. Mabango haya wanakaa watu wa maofisini, nimepiga kelele sana. Secretary anapewa bango, kwa nini usimpe FDQ? Kati ya secretary na FDQ nani ana mvuto? Nani atawahi kuangalia bango FDQ kasoma nini? Litasomeka. Mzee Yusuf akaa kwenye bango, alisomeki? Linasomeka. Tuweni wazalendo wa kweli. Na hivi vitu haviwezi kwenda, kuna watu wengine bila makelele hawafanyi vitu vizuri. Kwa hiyo sitaogopa mtu. Nitamheshimu mtu, lakini pale nafasi ya shirikisho inapohitajika lipewe nafasi yake. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Naamini nitaheshimu viongozi wangu, nitapokea mawazo yao yenye kujenga, nitayakataa mawazo yao yenye kubomoa. Tutapambana kuisimamisha industry, lakini tutapambana zaidi kuleta heshima ya industry Tanzania. Tuirudishe industry, na nimeshaanza. Kwa mfano Fidi Ado na Mama Size hapo na Mzee Yusuf. Kila Jumapili tulikuwa zamani, kama unakumbuka, tulikuwa tuna Bonanza Leaders. Inarudi. Bonanza Leaders inarudi, mabendi yatakuwa yanapiga pale. Wadau wanaingia kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Ndio tulikuwa tunainua muziki wa dance. Inarudi. Mama kasema kazi ziendelee, kwa nini zingine zikwame? Nani anayetukwamisha? Kama mama kasema tunataka turudishe hawa wakina Fidi hawa. Walikuwa zamani wanafanya matangazo mpaka nje ya nchi. Ukiwa bwana niko Kenya hapa, irudi. Nani anayetukwamisha? Tunataka wizara itambue. Kuna muda wizara inachukua wasanii kupeleka nje. Ufike muda tuwapeleke watu sahihi kutoka shirikisho. Sio tu wapelekwe nje kwa sababu mtu na mtu anajuana na mheshimiwa fulani. Never. Never kwangu mimi. Shirikisho lishirikishwe kwamba jamani, tunaona sasa hivi zimetoka safari za masomo Canada, tunaomba watu wenu wanne. Sio mapendekezo yaje mtu ashasafiri. Tutapiga kelele na tutavunjiana heshima. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.